Utakubaliana na mimi kwamba kuhusiana sio changamoto kubwa sana, pamoja na kwamba watu wengi wanaona au tunaona kwamba tunafahamu kuhusiana au mahusiano yana changamoto kubwa sana. Lakini naomba nikwambie watu wengi wanakutana na changamoto baada ya mahusiano yao kumalizika. Yaani sio tu kuyakeep yale mahusiano au kuyafanya yale mahusiano yawepo, lakini pale yanapoisha, pale ambapo kunatokea changamoto za yale mahusiano, shida huwa kubwa sana. Namna gani una move on na maisha, namna gani unaishi bila yeye, namna gani utayaface maisha wakati watu wanaona mlikuwa mnapendana sana. Changamoto imekuwa kubwa sana, na nimezungumza vitu vingi sana kuhusu namna gani ufanye au nini ufanye mara mahusiano yanapoisha. Tafuta topic ambayo nimewahi kuzungumza, maswali ya kujiuliza mara mnapoachana, au vitu vya kujiuliza ukitaka kupona baada ya mahusiano yenu kuvunjika. Sasa leo nakuletea topic ambayo iko kwenye eneo hilo hilo la mahusiano na ndoa, inayosema usifanye makosa haya mara mnapoachana, au makosa ambayo wengi hufanya mara wanapoachana na yanawagharimu sana. Na leo nitakupa makosa manne tu ambayo wengi hufanya mara mnapoachana. Kama umewahi kuachana, kama umewahi kupata talaka, kama umewahi kuachana mume wako, umeachana mpenzi wako na mchumba wako, mahusiano yako yalivunjika bila kujali yalivunjika katika hali gani, usifanye haya makosa. Na bahati mbaya sana, wengi hufanya makosa haya mara tu mahusiano yanapovunjika, sio wala muda mrefu. Yaani pale pale miezi michache ile, ndani ya kale kamwaka kale na miezi michache ile, au ndani ya mwezi, wengi hufanya haya makosa. Usiyafanye, kwa sababu makosa haya yatadetermine uwezo wako wa kupona na kuendelea mbele. Ukiyafanya, kupona kwako na kuendelea mbele kutakuwa kugumu, na kuna uwezekano ikaathiri mahusiano yako ya kesho au ya mbele. Kosa la kwanza, usiweke akili yako au mkazo wako kwako binafsi. Tunaita self focus. Achana au epuka self focus. Yaani we kila siku unajiuliza, why me? Kwa nini mimi? Wengine wanafanikiwa, mimi ndio sifanikiwi kwenye mahusiano. Wengine hawaachwi, wengine wanakaa wana tabia nzuri, mimi na tabia nzuri lakini naachwa. Mimi nimekaa kwenye mahusiano, nampenda Mungu, naomba sana, lakini naachwa. Mbona ananitesa hivi? Mbona ananifanyia hivi? Kwa nini ananifanyia hivi? Anawaza nini? Kwa nini asiniache nitulie? Ndio ameniacha. Mbona sasa aninyanyase na mtoto? Mbona anataka kumchukua mtoto? Yaani wewe kila kitu unachoongea ni mimi, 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 kwa nini mimi, why me? Why not you anyway? Kwani we nani? Kwani we nani? Are you so special? Kwani we nani? Kwani usiseme why not me? Kwani we nani? Yaani yanaweza kukutokea pia hata wewe. Unapozidi kufocus kwenye mimi, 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 unafunga mlango wa uwezo wa wewe kutoka kwenye kukwama ulikokwama. Usifanye hilo kosa. Kosa la pili, usiweke akili na mkazo wako kwenye tatizo. Ya kwanza ni kwenye mimi, self. Hii ya pili ni kwenye problem. Usiweke mkazo au akili yako kwenye tatizo. Nitaishi vipi mimi? Nitawezaje kuendelea? Watu watanionaje? Nitawezaje kufanya hichi? Bila yeye nitafanyaje hichi? Kile kitu nitawezaje kuendelea? Sasa divorce paper itakuwaje? Sasa kumove on itakuwaje? Sasa mirathi itakuwaje? Sasa ufuatiliaji wa kugawana utakuwaje? Sasa malezi yatakuwaje? Usifocus kwenye tatizo lililotokea. Tafuta kitu kingine cha kufocus, sio wewe na kujisemea wewe, na sio kwenye tatizo, kwa sababu utalikuza lile tatizo. Kwa sababu theory na kanuni ni kwamba utakachokizungumza mara kwa mara na utakachokifocus mara kwa mara kinakuwa, kina grow. Kwa ukifocus kwenye tatizo, tatizo lina grow. Kwa mfano ukafocus kwenye ugumu wa mchakato wa talaka. Mungu wangu, nitafanya nini? Yaani sasa talaka hii nitaitwa mahakamani, nitasimamaje pale? Mimi sijawahi kusimama, zile karatasi kuzisaini, sasa itakuwaje kwenye kugawana? Yaani naomba nikwambie itakuwa ni mchakato mgumu sana kwa jinsi ulivyo focus kwenye tatizo. Kosa la tatu, usiweke akili na mkazo wako kwenye Nini watu watasema juu yangu? Nimekutana na watu ambao baada ya kudivorce wameshindwa kabisa hata kwenda kanisani kwa sababu wanaona watu watasemaje kuhusu mimi. Nimekutana na watu ambao baada ya mahusiano kufa wameshindwa kwenda kazini kwa sababu wale watu wa kazini walikuwa wanamjua yule mtu sana kwamba watakaribu mtaoana. Nimeona watu ambao baada ya kuachana wamepotea kabisa katika social media, wamepotea kabisa katika magrupu ya WhatsApp, wamepotea kabisa kwenye vitu vingine kwa sababu wanaogopa watu, kwa sababu watu watasemaje. Yaani focus yao haiko kwenye kudeal na mimi ili nipone, focus yao iko kwenye watu watanionaje, watu watasema nini kuhusu mimi. Niliongea sana kuhusu ndoa, nilifundisha sana kuhusu ndoa, mimi ni mhubiri, nimewashauri watu wengi, watu wengi nimewasaidia, wameona mahusiano yangu sawa, lakini imetokea. Watu watasema nini? Ukifocus kwenye hilo, utaona watu wanakunyoshea vidole wakati wala hawakunyoshei. Utaona watu wanakusonta wakati wala hawakusonti. Utaona watu wamesimama wanaongea kuhusu wewe wakati wala hawaongei kuhusu wewe. Unaogopa makongamano, unaogopa mikutano, unaogopa mikutano ya kiroho, unaogopa kanisani, unaogopa kwenye harusi za watu wengine, unaogopa kwenda kwenye sherehe kwa sababu unaona watu wananionaje. Hilo, that should not be your business and should not be your focus ya kwamba watu wanakuonaje. Shughulika na hali yako wewe mwenyewe. Watu wachana nao, wanasema nini kuhusu wewe. Kinachomata ni wewe unasema nini kuhusu wewe, ndio kinaweza kuletea madhara makubwa, sio watu wanasema nini kuhusu wewe. Na kosa la nne ambalo wengi hufanya, usiweke akili na mkazo wako mkubwa kwenye mahusiano mengine. Wengi wanafikiri ya kwamba ukishaachwa dawa yake panda mti kata mti, kimbilia kwenye mahusiano mengine haraka sana. Tafuta mtu aliyekaa loose ball hapo, chukua, endelea na maisha. Tena wanaume wanafikiri kwamba hii ndio dawa. Naomba nikwambie, nimeona watu ambao wameenda kwenye mahusiano mengine, wakadeti, wakaoa na watoto wakapata, lakini wameshindwa kumove kwa sababu moyo bado haujatoka, moyo bado uko connected. Nimeona watu wengi ambao paka divorce paper wamesha sign, lakini nawauliza swali wanapokuja ofisini kwangu, do you still love this guy? Bado unampenda huyu mtu? Akamwambia, Mauki, I can't sleep, bado namuwaza. Mauki, I can't sleep, nahisi mke wangu bado namuhitaji, lakini mbona nimesha sign paper, lakini mbona wazazi hawampendi, lakini mbona nimefanya hivi, lakini mbona nishamtukana sana, lakini mbona nishampiga sana, lakini naona siwezi kumove on. Usikimbilie kwenye mahusiano mengine ukafikiri atakupa kupona. Yanaweza ndiye akakuendelezea stress kubwa hujawahi kuona na ukashindwa kabisa kukaa kwenye mahusiano, au yakabadilisha kabisa perception yako ya mahusiano, kwa sababu ulifikiri unakimbilia kwenye kupona, kumbe unakimbilia kwenye kupondwa zaidi hisia zako. Never commit these four mistakes mara mnapoachana kwenye mahusiano yako.